Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallim tasliman kathira. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Thumma amma ba'd. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema nyingi kabisa aliyotupatia, ikiwepo neematul Islam, neema kubwa kabisa ya sisi kuwa Waislamu, lakini vile vile neema nyingineyo kubwa kabisa tuliyopatiwa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuletewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kwamba Allah tabaraka wa taala amekupatieni neema kubwa nyinyi Waislamu pale alipokuleteeni mtume miongoni mwenu akikusomeeni aya zake na vile vile akikutakaseni. Na kabla ya kuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika watu walikuwa katika upotevu ulio dhahir. Bila shaka tupo katika semina kwa ajili ya kutekeleza na kuelewa ahkami mbalimbali ya ibada hii adhim ya hija, ambao kama ilivyotajwa katika utangulizi, hija ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Na kama tunavyoelewa kwamba nguzo inapozungumziwa nguzo, basi lile jengo haliwezi kusimama bila kuelewa nguzo hizo, na lenyewe inshallah itafata katika maudhui inayofuata kuelezea hizo nguzo ni zipi ambazo tukizifanya basi litasimama hilo jengo na itasimama hiyo ibada yenyewe ya hija. Ama leo tutazungumzia masharti ya kutimia ibada hii ya hija. Kama inavyoeleweka, ibada yoyote ile haiwezi ikatimia, haiwezi ikasimama kisawasawa bila kukamilika yale masharti yake. Kwa maana hiyo, masharti yakitimia, basi ibada hiyo na yenyewe itakuwa imetimia. Kwa hiyo yakikosekana yale masharti, basi hakuna hiyo ibada. Kwa hiyo ibada hii ya hija ambayo tutarajia kuiendea biidhnillahi tabaraka wa taala ina masharti yake ambayo kama yalivyotajwa katika vitabu vya wanawavyuoni wa Kiislamu. Wanawazuoni wa Kiislamu wametaja, Allah tabaraka wa taala awarehemu, masharti ya hija ambayo ni matano, nayo yanaingia katika hija, lakini vile vile katika umra. Kama tunavyoelewa, alhajj wal umra wajibani ala kulli muslimin.
Hija na umra, ibada hii ni wajib juu ya kila Muislamu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, sharti la kupokelewa ibada hii ya hija, alislam, ni Uislamu. Sharti la Uislamu hili ni sharti ya kila ibada. Ibada zote ambazo zinazofahamika katika sheria ya Uislamu na katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Uislamu ndio sharti la kwanza kabisa la kukubaliwa ibada hiyo. Wa hadha sha'nun fi jamii al-ibadat, na hili jambo la Uislamu ni jambo ambalo muhimu katika kila ibada. Wadhalika, na kwa hiyo, lianna alibadata la tasihu min alkafir, kwa sababu hakuna ibada yoyote inayosihi kwa asiyekuwa Muislamu, kwa kafir. Na hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, ametaja katika suratu At-Tauba aya nambari 54. Allah tabaraka wa taala anasema, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi, kwamba hakuna jambo lolote lililowazuia watu kupokelewa vile vitu wanavyovitoa, nafakat, yale ambayo wanayohitajia wayatoe, isipokuwa tu kilichowazuia kukubaliwa ni wao hawajamwamini Allah tabaraka wa taala, bimaana wamemkufuru na hawajamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa ya kutopokelewa hiyo ibada. Kwa hiyo falkafir yu'maru awwala bidukhuli fil islam, mtu asiyekuwa Islamu kafir, anataka aswali, anataka aende hija, anataka atoe zaka, anataka afanye ibada yoyote, jambo la kwanza anaambiwa kwamba inabidi uwe Muislamu, kwa sababu kuna watu wanapenda mambo ya dini. Ndio unaweza kukuta mtu anakwambia hususan kina mama kwamba mimi ninakaa nyumbani na msichana wangu wa kazi sio Muislamu na anafunga, tena akafunga mwezi mzima na nimemnunulia nguo mpaka za sikukuu. Jambo hilo haisihi, ibada yake haisihi na wala haifai kumwamrisha hivyo. Jambo la kwanza ulitakiwa umwambie kwamba akiwa tayari kuwafahamisha wazazi wake aingie katika Uislamu kwanza, alafu kisha sasa ndio alibashiri hilo jambo la ibada. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa katika masharti ya kutimia ibada hii, alislam, kuwa Muislamu. Jambo la pili, al-aqlu, mtu kuwa na akili timamu. Nayo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri. Mtume anasema rufia alqalamu ani thalatha, kalamu haiandiki kwa watu wa aina tatu. Ya kwanza, ani naimi, mtu aliyelala, hata yastayqidha, mpaka atakapoamka. Na maana mtu aliyelala lolote litakalomtokea atakalolifanya hali ya kuwa yeye yupo katika usingizi hajitambui, basi haandikiwi thawabu wala haandikiwi madhambi mpaka atakapozinduka. Wa ani sabii, na vile vile mtoto mdogo vile vile haandikiwi thawabu labda au haandikiwi madhambi isipokuwa mpaka pale atakapo baligh, amekuwa ni mukallaf, yani amelazimika kuingia katika nini asharia, hata yahtalima, yani mpaka atakapo baligh. Na watatu, Mtume swalla sallam ametaja katika riwaya iliyopokea al-Imam Abi Daud kwamba wa anil majnun, mwenda wazimu vile vile yeye amali yake haikubaliwi hata kama atapelekwa kuhiji, hata kama ataswali, lakini maadamu mtu akili yake haikuwa tamamu, Yeye ibada hiyo haikubaliki hata yaqila, mpaka atakapokuwa ana akili timamu. Kwa hiyo al-aqlu, mtu kuwa na akili timamu, hili ni sharti la pili la kusihi ibada ya hija. Lakini walbulugh vile vile mtoto mdogo. Mtoto mdogo yawezekana mtu akasema kwamba mimi niende hija na familia yangu yote. Sasa huyu mtoto mdogo kama ataenda kuhiji na akatekeleza ibada mbalimbali za hija, basi hija yake inaswihi, lakini yeye hajawa katika, hajalazimishwa na sharia. Na ndiyo maana hata akihiji akiwa mdogo, akishakuwa tena akibaligh, sheria itamwambia anatakiwa ahiji tena. Tofauti na mtu mzima, hija iliyo wajibu ni mara moja katika umri. Akihiji mara moja inatosha, lakini kama atahitaji mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya 10, pia jambo hilo linaruhusiwa katika sheria na ni katika mlango wa mtu kujiongezea zaidi katika mizani yake ya wema siku ya Kiyama. Kwa hiyo fasabiyu, mtoto mdogo, la yajibu alayhi alhajj, si wajibu juu yake kuhiji. Lakin law hajja bihi waliyuhu saha hajjahu walisabii ajrun alhajj, kama atahiji hija yake itasihi, lakini vile vile walii wake, wazazi wake vile vile wanapata nini? Ujira. Na hiyo ilitokea zama ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke mmoja, mama mmoja alimuonyesha Mtume kijana wake mdogo, akamwambia ali hadha hajj, ewe Mtume, huyu kijana wangu anapokelewa hija yake? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo, wala kiajru, na wewe unapata ujira. Lakini katika ibada ya hija Allah tabaraka wa taala anasema wa atimmu alhajja wal umrata lillah, na mnatakiwa kutimiza ibada ya hija na umra. Tunapozungumzia kutimiza, ni kuyatimiza yale yote katika haya masharti hapa tunayoyataja, lakini vile vile na katika yale ambayo yatakayokuja katika nguzo, mambo gani yasiyofaa, yale mambo yaliyozuiwa kwa yule mtu aliyeweka nia ya hija. Lakini sasa kwa huyu sabii, mtoto mdogo, yawezekana akapatwa na ile hali ya utoto, pengine amefanya yale mahdhurat. Mahdhurat ni yale mambo ambayo yaliyozuiwa katika sharia, kwa hiyo anakuwa halazimishwi. Au akawa amelala labda katika muda ambao yeye anatakiwa atekeleze baadhi ya mambo, lakini mtu mzima anatakiwa atimize. Kwa hiyo ndio maana ikatajwa albulughu, yani mtu aliyelazimika na amri. Hilo ni sharti la tatu, lazima alitimize, na hapo ibada yake ya hija itakuwa imekamilika. Lakini alistitaa, jambo la nne, lazima awe na istitaa, ana uwezo. Na hili ni jambo muhimu sana ambalo lazima tulisikilize kwa makini, kwa sababu alistitaa ndio ile Allah tabaraka wa taala aliyosema ndani ya Qur'ani al-Karim, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, katika sura Ali Imran kuanzia aya nambari 96 97, kwamba walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala imewajibikia watu watekeleze ibada hiyo ya hija kwa mwenye uwezo wa kufika huko. Kwa hiyo tunapozungumzia uwezo, alistitaa hii yashmalu alistitaati albadaniya walistitaati almaliya. Hii inajumuisha uwezo kwanza wa kimwili, yani mtu ana afya, anajiweza, lakini vile vile jambo jingineyo uwezo wa kimali. Tunapozungumzia uwezo wa kimwili, Famaanaha an yakuna sahihu albadan, awe yeye ana afya iliyokuwa kamili kabisa, ambayo ataweza kupambana na ile hali ya safari, hana maradhi ambayo yatakayomdhoofisha. Kwa hiyo lazima awe katika afya iliyokuwa njema, ana uwezo, na si kwamba tuseme kwamba labda mtu akiwa pengine na maradhi ya kawaida yeye anahesabika kwamba hana istitaa. Hapana, istitaa yani ni ile kwamba mtu anaweza kupambana na yale mashaka yote ya nini, ya safari. Kwa hiyo ama alistitaa binisbati lilhaji an yakuna sahihu albadan wa an yamlik min almuwassalati ma yasilu bihi ila baiti llahi alharam. Ama kuwa na uwezo mtu kwenda kutekeleza ibada ya hija, hiyo yanatakikana awe yupo katika afya njema. Lakini vile vile istitaa ya pili ni ya almalia, ya mali, yani mtu awe anamiliki nafaka, anamiliki kipato cha kuweza kutoa, allati tusiluhu ila baiti llahi alharami dhihaban wa iyaba, hicho kipato ambacho chaweza kumfikisha huko Maka kutekeleza ibada ya hija, kwenda pamoja na kurudi. Kwa hiyo istitaa aina mbili, ya kwanza ya kimwili, ana afya njema, lakini ya pili awe ana uwezo wa kutoa ile nafaka, pesa, gharama ambazo za kuweza kumfikisha huko katika wasaili zozote, iwe kwa ndege, iwe kwa gari, iwe kwa mnyama. Lakini kwa sasa kama ilivyokuwa maalumu, watu wanakwenda kwa usafiri wa ndege. Kwa hiyo hiyo inahesabika nini? Istitaa. Lakini vile vile inatakiwa awe ana zaida, ziada, yani ni kile ambacho kitakachomwezesha yeye kufika huko katika kujisimamia katika mambo yake mbalimbali. Yani vile vile anasema nafaqati man talzamuhu nafaqa hatta yarji'a min hajjihi, kuacha matumizi ya wale ambao wanalazimika kwake kuwahudumia. Hili pia ni jambo muhimu sana la kuzingatia. Haiwezekani mtu akaenda kutekeleza ibada ya hija hali ya kuwa wale ambao talzamu nafaqatu, yeye analazimika kuwahudumia. Bimaana kama mume basi atakikana amwachie mke wake kama hawaendi naye matumizi ya kumtosheleza yeye pamoja na watoto wake. Tunapozungumzia talzamu nafaka, yule ambaye inalazimika yeye kumhudumia, wanaingia wake zake, watoto wake, wazazi wake, yani wale ambao yeye ni wajibu. Na hapa kuna masala, kuna hali mingineyo, ana uwezo, anaambiwa wewe vipi unakwenda hija wakati labda kuna mtoto wa mjomba wako kule mkoani hana kitu. Sasa sheria hapa ya Uislamu inaangalia ni wale, kuna watu ambao wewe unalazimika katika sheria kuwahudumia. Yani ina maana kwamba iwapo wewe una nafasi na haujawahudumia, basi tayari wewe unapata dhambi, wakiwepo watoto wako, wazazi wako, familia yako, mke wako. Kwa hiyo hawa ndio watu wa karibu, na kwa mfano mzuri hata ile unaweza wewe kuwatolea ile zakatul fitr katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haujaambiwa sheria wewe zaka ya fitri utolee ukoo mzima wako, la, unawatolea wale ambao unalazimika kuwahudumia. Kwa hiyo hiyo ndiyo inaitwa istitaa. Mtu mwenyewe ana uwezo wa kujihudumia mwenyewe, lakini kuwahudumia wale ambao wanalazimika katika kuwasimamia katika nafaqatu shari'iyya, nafaka za kisheria. Lakini vile vile istitaa, uwezo ni pamoja na qada'u duyun alhala, kulipa madeni yale alhala.
Alhala vipi? Yani mtu anadaiwa, kipindi ambacho anadaiwa yeye anatakiwa alipe lile deni ndani ya mwezi huu huu. Basi sheria ya Uislamu inamtaka alipe lile deni. Kwa hiyo anaangalia, je, baada ya kulipa hili deni nina balance ambayo itakayoniwezesha kufika huko? Kama hamna balance, basi sheria inamhesabu huyo hana nini? Istitaa. Kwa hiyo kuna duyun, madeni yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna madeni alhala, yani ya sasa, ambapo mtu anatakiwa alipie hivi sasa, alafu kuna deni anatakiwa labda yeye analipa baada ya mwaka mmoja, kwamba bana, mikataba yetu nitatakiwa mimi nilipe kila mwaka, natakiwa nilipe. Kwa hiyo lile la muda mrefu lenyewe halidhuru, mtu anaruhusiwa kwenda kutekeleza ile ibada ya hija, kwa sababu anakuwa ana vyanzo vya yeye kumwezesha kulipia yale madeni. Isipokuwa duyuni alhala, basi inatakiwa yalipwe kisheria, na hiyo ndio inaitwa nini? Alistitaa. Lakini walmuradu biduyun, na kusudio ya madeni vile vile kuna huquqi llahi, kuna madeni ambayo yapo katika haki za Allah. Inatajwa kalkafarati, kama vile mambo ya kafara. Kuna watu wakifanya baadhi ya madhambi, anaambiwa yeye moja kwa moja atoe kafara, alishe maskini 60, awalishe mafakiri, atoe hichi atoe kile. Hizo zinaitwa huquqi llahi. Kwa hiyo mtu haruhusiwi wala hahesabiki kwamba yeye ana istitaa kama vile yeye ameshindwa kulipa kafara mbalimbali. Yawezekana mtu hakuweza kufunga Ramadhani, yeye ana maradhi wa maradhi la yurja birruhu, yale maradhi yasiyotibika, akaambiwa wewe unatakiwa ulipe kila siku nusu ya kibaba, nisfu saa, ambayo ni kama kilo moja na robo, kiasi kidogo, kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo hizo zinaitwa ni kafarati ambazo sheria ya Uislamu inaweka katika mlango wa wajib kutekeleza. Hiyo ni deni ya kwanza, lakini vile vile kuna huququl adamiyin, haki za watu ambazo hizi sasa ndio zimetuzunguruka katika jamii. Bila shaka haya mambo wanafahamu wafanyabiashara. Mtu atadaiwa hichi, atakopa hichi, ataazima hichi, ataazima kile, lakini wao wenyewe wanakuwa wanafahamiana namna gani katika ile utaratibu wa kulipa. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana la kuelewa katika mambo ya kisheria. Na almuradu nafaqat bin nafaqat shar'iyya, hii tumeshatolea maelezo, yani mtu kutoa nafaka sharia, yani kuwahudumia, kufanya huduma ya kisheria kwa wale ambao wana uwezo wa kwenda hija, basi inabidi afanye huduma ya kutoa matumizi ya kisheria kwa watu wake wa nyumbani na wale ambao anaowasimamia. Lakini hapa kuna faida muhimu sana. Mtu mathalan yeye anasema mimi sina istitaa, sina uwezo wa kwenda hija, kipindi ambacho yeye amenunua mali au gari lenye thamani ya mara mbili ya kwenda hija. Mtu pengine amenunua gari ya milioni 30 na uwezo wake labda ndio unaendana hivyo hivyo, basi sheria ya Uislamu inamwita huyu ana uwezo. Bali hata baadhi ya maulamaa wanasema yatakikana mtu asitumie gharama kubwa, hivyo bora achukue ile ambayo ya kati kwa kati, ambayo itabakia gharama yeye ya kwenda kutekeleza hija. Mtu anasema mimi sina uwezo wa hija, amejenga nyumba milioni 100. Mimi sina uwezo wa kwenda hija, amenunua gari milioni 40. Sina uwezo wa kwenda hija, anakwenda safari ya mapumziko kule Singapore na Frensi na Dubai na kuteketeza mamilioni katika bajeti yake, na anakuambia mimi sina uwezo wa kwenda hija.
Wallahi jambo hilo ni dhima, na wewe sheria inakuhesabu una uwezo. Kwa hiyo kwa uwezo huo unatakiwa utekeleze ibada hii ya hija. Kwa hiyo tunapozungumzia al-istitaa, yani uwezo, hili maelezo yake ni marefu sana katika kama walivyotaja wanawavyoni wa Kiislamu. Kwa hiyo hilo ni sharti la nne ambayo tumesema, kwanza Muislamu, sharti la pili ni mtu mwenye akili timamu, sharti la tatu mtu aliyekuwa baligh, aqil, amebaligh. Lakini sharti la nne lazima mtu awe na al-istitaa, uwezo wa kimali, uwezo wa kimwili. Sasa vile vile yawezekana mtu ana uwezo wa kimali lakini hana afya. Mtu ana mali ya kutosha ambayo inamuwezesha yeye kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini hana afya. Tunamwomba Allah salama. Mathalan, Allah tabaraka wa taala amempa mtihani ya maradhi mazito kama saratan. Allah tabaraka wa taala tunamwomba tusalimishe na tuhifadhi, na wale ndugu zetu wenye maradhi hayo basi Allah awape shifa. Sasa huyu ana uwezo lakini ana uwezo wa mali, hana uwezo wa kwenda kule hija kwa ajili ya afya, basi atatakikana apatikane mtu ambaye atakayekwenda kwa niaba yake, kwa sababu hayo maradhi la yurja burruhu, yani yale maradhi yasiyotibika, tofauti na maradhi yenye kutibika. Yani mtu ana homa, kichwa kinamuuma, tumbo la muuma, lakini kwa uwezo wa Allah yanatibika. Kwa hiyo huyu sheria hairuhusu eti ampe mtu akamhijie, la. Ambao wale wanaoruhusiwa kwenda kuhijiwa ni wale ambao tu wana maradhi mazito au sheikhu harim. Sheikhu harim ni wale wazee kabisa, baba yako mtu mzima hawezi akainuka, hawezi akafanya chochote. Hii pia aliulizwa Mtume swalla sallam na mwanamke mmoja, alimwelezea juu ya mzee wake hana uwezo wa kupanda hata kipando. Je, anaweza akahijiwa? Mtume swalla sallam akasema naam. Basi hao haitodondoka hija kwao kwa sababu yeye hana afya au ana maradhi yasiyotibika, bali itatakikana wale katika familia yake waende wakamhijie, au kwa watu wengineo waliokuwa wanaelewa ibada hii, wenye kuifahamu dini yao, wanaruhusiwa kwenda kumhijia, lakini kwa sharti watamhijia kipindi wao tayari wamekwisha tekeleza ibada ya hija. Kuna wengineo mathala anasema mimi baba yangu au mzazi wangu ametangulia mbele ya haki, nataka nikamhijie. Jambo la kwanza natakiwa ulizwe, je, wewe mwenyewe umesha kwenda hija? Kama haujaenda hija, basi utatakiwa kwanza wewe uhiji, alafu vile vile kisha umhijie. Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa mambo ambayo kwa yule yanayomhusu yule ambaye ana uwezo lakini hana afya iliyo sawa sawa. Lakini kuna mwingineo ana uwezo, ana afya njema, lakini hana uwezo wa mali. Huyu anahesabika hana istitaa, hana uwezo, sio wajibu kwake kwenda kuhiji. Lakini kinyume chake mwenye uwezo wa mali lakini hana afya vizuri na yale maradhi hayawezi yakatibika, basi huyo inakuwa ni wajibu kabisa kwenda kuhijiwa. Lakini vile vile katika wale ambao wanaokwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija, lazima awe amekamilisha mambo yote yale tuliyoyataja. Kwanza kabisa ana afya njema, vile vile ana uwezo wa mali, lakini vile vile ana afya iliyokamilika, basi huyo anaruhusiwa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Allah tabaraka wa taala Amewajibisha ibada hiyo kwa kila Muislamu mwenye uwezo, qadirun mustati'un, ana uwezo na ana zad. Zadi ni ile ziada ya mali ambayo yenyewe yamtosheleza yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo hija ya faradh ni wajib, itakuwa ni wajibu tu idha tawafarat ash-shurut, pindi itakapotimiza haya masharti ambayo tuliyoyataja. Kwanza kabisa tumetaja Muislamu mwenye akili na vile vile aliyebaligh na mwenye uwezo, lakini sharti la tano ni mtu ambaye awe huru qadir. Yani huru ni mtu ambaye asiyekuwa mtumwa, kwa sababu aliyekuwa mtumwa anamilikiwa. Watumwa ni wale ambao waliokombolewa, ambao wanafahamika katika sheria ya Uislamu, ambao kwa sasa katika hali hizi tulizo nazo hakuna, kwa sababu anapokuwa mtumwa yeye yupo chini ya sayyidi wake, yupo chini ya sayyidi wake, yani yupo chini ya bwana wake. Kwa hiyo yeye anakuwa haruhusiwi kwenda kutekeleza nini? Ibada ya hija, na kama atahiji hija yake ile itakuwa sahihi, lakini akishakuwa huru basi itabidi ahiji tena hija ya sharia. Kwa hiyo hayo ni masharti matano ambayo ni wajib kwa kila Muislamu. Kama hatokuwa ametimiza masharti hayo, basi moja kwa moja huyo hatowajibika masharti, hatowajibika kutekeleza ibada hiyo ya hija. Kwa hiyo kila mmoja atakikana ajipime, na bila shaka alhamdulillah, walillahi alhamdu, watu wengi ambao mpaka kuingia kuja na kulipia gharama mbalimbali, basi huyo anakuwa ametimiza haya masharti. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa labda yana mapungufu, kwa hiyo mtu lazima ajikague, je, katika hii istitaa, uwezo mimi ninao au sina? Kama ninao, je, yale masharti ambayo tuliyoyataja humu yamenigusa au hayajanigusa? Lakini katika hayo vile vile kuna sharti la mwisho hapa linatajwa na ulama, na lenyewe inshallah tutalitolea ufafanuzi mzuri. Kuna almar'atu alqadiratu bibadaniha wa maliha la takunu mustati'a illa biwujudi mahramin laha yahujju ma'aha, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam la tusafiru almar'a illa ma'a dhi mahramin. Sharti hili lipo vile vile katika sharia kwamba mwanamke mwenye uwezo wa ana uwezo wa afya yake iliyotimamu, lakini vile vile ana uwezo wa kimali. Kwa hiyo huyu ni mustatia, anatakikana lazima awe na maharamu wake. Maharamu wake bimaana ni vizuri, na ndiyo sheria, safiri ima na mume wake au watoto wake au wale ambao yeye hawezi wakamuoa. Kwa hiyo haya mambo wametaja ahlul ilmi katika kauli nyingi, kama kuna wanawake wa Kiislamu ambao wale thiqat kama alivyotaja katika madhhab al-Imam Shafi'i, wale ambao watakaokuwa nao kata kama yeye hatakuwa na maharimu wake, pia imetajwa katika sheria ya Kiislamu. Na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali mwanamke kusafiri isipokuwa paka awe na maharamu yake. Yani maharamu wake ni wale ambao yeye si halali kuwaoa yeye, kama baba yake mzazi, mume wake, mtoto wake, mtoto wa mume wake, kaka wa mama yake, yani mjomba wake, ambao wale wanaitwa mahram katika sheria ya Kiislamu. Na hii bila shaka ni jambo ambalo limeelezewa na wanawavyoni katika kwa ufafanuzi mrefu kabisa. Kwa hiyo haya masharti yote ambayo sita lazima yatimie. Yakishatimia basi moja kwa moja mtu ataitwa huyu ana uwezo na amekidhi vigezo vya kutekeleza hija, lianna ishtirat almuhrim shartu lilwujub.
Kwa sababu jambo lolote ambalo aliloshurutishwa mwenye kuweka nia ya hija, basi hilo sharti linakuwa ni la wajibu, tena anatakikana mtu ayatekeleze haya. Walilmar'ati allati fi Makka an tahujja ma'a rufaqatin ma'muna lianna alhajja min Makkata la safar fihi fala yushtaratu lahu almuhrim wa muhrim almar'ati zawjuha. Na azungumzia hapa kwa wale wanawake waliopo Maka, bimaana wao watakwenda kuhiji pamoja na watu wao, yani jamaa zao wenye kuaminika, kwa sababu wale wa Maka wao hawana habari ya safari kama vile sisi. Kwa hiyo alhajju wal umra wajibani ala kulli muslim. Mukhtasari wa haya yote kwamba kama tulivyosema, ibada yote ya hija na umra ni wajibu kwa kila Muislamu, na kwa kutimiza haya masharti ambayo ni muslimun, aqilun, balighun, hurrun, qadirun. Watazidu almar'atu shartan as-sadisa wa huwa wujudu almuhram alladhi yusafiru ma'aha. Kwa hiyo kwa kuyadurusu kwa haraka haraka, kila mmoja aifahamu kwamba ni lazima awe Muislamu, tena mwenye akili timamu, aliyebaligh, aliye huru, mwenye uwezo. Na sharti la sita hili ndiyo mwanamke kuwa na maharamu wake. Kwa hiyo haya ni masharti, yakikosekana haya basi moja kwa moja ibada ya hija itakuwa ina dosari. Na kama tulivyosema kwamba hija ya kisheria ambayo Allah tabaraka wa taala anayoiridhia ni ile ile aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akisema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Yani Nabii alayhi salatu wassalam, yeye ndiyo mbora wa viumbe. Ibada zote sisi lazima tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yanayoafikiana na mwenendo wa Rasul alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama vile katika swala alivyosema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hivyo hivyo katika hija amesema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Ukitaka kuielewa ibada ya hija lazima kuangalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa yeye ndiyo Allah amemweka mbele yetu sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira al-aya, kwamba Allah tabaraka wa taala amemweka mtume yeye ndiyo kuwa kigezo chema, kuwa ruwadha njema. Tukitaka kuiga basi tumuige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye amehiji na wamehiji masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam na wamehiji sahabiyat, masahaba wa kike, na yeye akatuelezea ibada ya hija yote kwa masharti yake yaliyokuwa ukamilifu. Kwa hiyo nasallallahu katika hii hatua ya mwanzo inshallah, tukomee hapa kabla hatujaendelea. Mwachie dokta hapa akitoa maelezo ya ziada. Wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.